Msanii Harmonize na crew yake nzima Zanzibar wamezuiwa kushuti na baadhi ya watu kutokea crew yake ya Konde Gang akiwemo Jose wa Mipango, meneja wake, wamekamatwa na wapo polisi. So Harmonize na crew yake ambapo walikuwa na shuti Zanzibar wameweza kuzuiwa kushuti video hiyo isifanyike, na huku polisi wakiingilia katikati kwamba video hiyo ya msanii Harmonize isiweze kushutiwa. Sasa tumejaribu kumtafuta Sheikh ambaye ni mwenyekiti wa eneo hilo ambaye amemzuia Harmonize asiweze kushuti. So huyu hapa utamsikiliza na utamsikia hapa akiwa anazungumza na kwa sababu gani ambavyo Harmonize amezuiwa asishuti, lakini pia sababu gani ambazo zimefanya Jose wa Mipango akamatwe. Na mpaka hivi sasa Jose wa Mipango ambaye ni meneja wake Ibra, lakini pia ndo products manager wa Harmonize kutokea katika kampuni ya Kenya ambao anashuti video, pia mpaka hivi sasa bado yuko polisi, kwa taarifa ambazo tumezipata mpaka hivi sasa kwamba yuko polisi, amezuiwa asitoke Jose wa Mipango. So unaweza kuona hapo issue ishakuwa nzito kidogo. Kwa hiyo sisi msikilize hapo Share kitu gani ambacho anaweza kukuelezea na kwa nini Harmonize ameweza kuzuia asishuti video yake hizo mpya.
Jina langu Hatibu Mwinyi Ismail, shehe wa shehia ya Shangani. Kidogo kumetokezea matatizo ndani ya shehe yangu kuanzia jana asubuhi, hasa asubuhi, sababu milango ya saa 4 nilikuweko maeneo ya jumba la watoto pale, nikamwona msanii Harmonize amekuja akiwa na pikipiki ile ya click na jamaa fulani wanafanya shuti, lakini mimi niliona ni zile za kupita tu, amechukua kibali nje, sikujua kama inaishia kwenye eneo langu, sikushughulika kusema kweli. Karudi nyumbani nikakaa naendelea na shughuli zangu, lakini mlango wa mchana kwenye kama 7:30 na kasoro hivi napigiwa simu kwa wako katika eneo langu wanafanya shooting tena wakiwa katika hali ya uchi. Sasa pale pale nikachukua hatua mimi ya kuwapigia simu mjumbe wangu mmoja aliyekuwa karibu, maana mimi na matatizo sehemu mguu kidogo, nikampigia na simu askari jamii vile vile, na nikawaambia na wananchi wajitahidi wazuie hiyo kazi, na mimi niko nyuma yao nafuatilia. Lakini kwa sikuridhika, nikapiga simu kwa mkurugenzi Baraza la Sanaa, naye akaniambia hiyo issue naijua na tayari tushatoa agizo kwa izuiliwe, kwani bado wapo? Naambia bado wapo. Na tulikuwa kuna kiongozi mmoja something tunasikia anatumiwa sana kwa serikali, tukawahi kumzuia sasa, lakini mpaka tulipofikia wakati wa kuwaondosha wale walipoondoka, ikawa yule tukamruhusu wamwachie, ni mkazi wa Fuoni huyo, umefahamu eh? Sasa leo asubuhi tena napigiwa simu, imekwenda gari pale Jozi, pikipiki na vifaa kabisa vyao vya shooting zile nani kila kitu, na nikaruhusu tena, na napewa ndo maelezo hayo, ama manake hivi, nikaambia zuia, hapana kufanyika kazi yote. Nikapiga simu tena kwa mkurugenzi vile vile kumjulisha, akanambia zuia. Kwa hivyo tumeendelea kuzuia, nikawaondosha pale Jozi, tumekuja nao mpaka huko, akasema basi kule tusifanye, utafanyia huku, lakini mimi nikawa niko kwenye hekima ile ili nangoja uongozi mkubwa waje wenyewe. Kwa hivyo mpaka sasa tumefikia hapa na bado sili wapo hapa sasa na vifaa vyao. Kinachoendelea, hawa ni walikuwa watukutu, hataki kuondoka. Mimi niliwashauri bora nendeni sehemu ambayo nyingine imekubalika kufanya. Kwa hivyo mimi nafuata maagizo ya serikali, hiyo ni agizo kutoka serikalini, labda wenyewe ndio nani. Nyumbani nikakaa naendelea na shughuli zangu, lakini mlango wa mchana kwenye kama 7:30 na kasoro hivi napigiwa simu kwa wako katika eneo langu wanafanya shooting tena wakiwa katika hali ya uchi. Sasa pale pale nikachukua hatua mimi ya kuwapigia simu mjumbe wangu mmoja aliyekuwa karibu, maana mimi na matatizo sehemu mguu kidogo, nikampigia na simu askari jamii vile vile, na nikawaambia na wananchi wajitahidi wazuie hiyo kazi, na mimi niko nyuma yao nafuatilia. Lakini kwa sikuridhika, nikapiga simu kwa mkurugenzi Baraza la Sanaa, naye akaniambia hiyo issue naijua na tayari tushatoa agizo kwa izuiliwe, kwani bado wapo? Naambia bado wapo. Na tulikuwa kuna kiongozi mmoja something tunasikia anatumiwa sana kwa serikali, tukawahi kumzuia sasa, lakini mpaka tulipofikia wakati wa kuwaondosha wale walipoondoka, ikawa yule tukamruhusu wamwachie, ni mkazi wa Fuoni huyo, umefahamu eh? Sasa leo asubuhi tena napigiwa simu, imekwenda gari pale Jozi, pikipiki na vifaa kabisa vyao vya shooting zile nani kila kitu, Na nikaruhusu tena na napewa ndo maelezo hayo, ama manake hivi, nikaambia zuia, hapana kufanyika kazi yote. Nikapiga simu tena kwa mkurugenzi vile vile kumjulisha, akanambia zuia. Kwa hivyo tumeendelea kuzuia, nikawaondosha pale Jozi, tumekuja nao mpaka huko, akasema basi kule tusifanye, utafanyia huku, lakini mimi nikawa niko kwenye hekima ile ili nangoja uongozi mkubwa waje wenyewe. Kwa hivyo mpaka sasa tumefikia hapa na bado still wapo hapa sasa na vifaa vyao. Kinachoendelea, hawa ni walikuwa watukutu, hataki kuondoka. Mimi niliwashauri bora nendeni sehemu ambayo nyingine imekubalika kufanya. Kwa hivyo mimi nafuata maagizo ya serikali, hiyo ni agizo kutoka serikalini, wenyewe ndio nani.
Msikia hapo Shehe ameweza kufunguka kuhusu kibali cha msanii Harmonize. So kibali chake kilitakiwa kiwe cha muda mfupi and then kama kibali kimekuwa cha muda mrefu. So kwa Zanzibar kuna utaratibu ambao unamwezesha mtu aweze kushuti video kwa muda mrefu. Sasa Harmonize na crew yake hiyo, wao wamechukua kibali cha muda mfupi, so inawezekana ikawa ni sababu pia. Lakini unafahamu Zanzibar wapo katika mfungo wa Ramadhani. So mfungo wa Ramadhani kunakuwa kuna vitu vingi sana kwa sehemu kama Zanzibar ambapo watu wana imani ya dini. Imani ya dini ni kubwa sana kwa watu wa Zanzibar, especially mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa wao huwa waruhusu watu kuweza kufanya mavideo, vitu ambavyo vitaleta interaction yoyote, labda kuharibu watu. So utaratibu huu ndio huwa wanao Zanzibar. Lakini pia sio mara kwanza, hata Diamond pia kuna kipindi aishakutana na utata na mwenyekiti wa eneo, lakini wakaweza kuzungumza. Ilikuwa so mwezi mtukufu wa Ramadhani. So kwa Harmonize wameweza kuzuiwa asiweze kushuti, na mpaka hivi sasa wako kituo cha polisi. Jose wa Mipango bado yuko kituo cha polisi na ameweza kuzuia. So taratibu ambazo zinafanyika sasa hivi ni Jose wa Mipango kuweza kutoka katika kituo hicho cha polisi ili mambo mengine yaweze kuendelea. So msanii Harmonize yuko na crew yake huko, lakini pia yuko na msanii kutokea Rwanda ambaye ni Bluesick, kitu kama Blues hivi. So wanaweza kushoot, lakini pia yupo Kenny ambaye ni director wa muda mrefu kabisa kwa Harmonize, director Kenny. So hao ni watu ambao wapo huko kwa Harmonize mpaka hivi sasa. So Harmonize kama unavyoona hapo, kuna time polisi hapo wanajaribu kuzuia vitu visiendelee kwa sababu ambavyo ziko ndani ya uwezo wao. So mamlaka ya Zanzibar yameweza kuzuia hivyo kama unavyoweza kuona hapo. So unaweza kujaribu kuona hapo Harmonize jinsi ambavyo ameweza kuzuia huko asifanye hizo interaction za kushuti. So hivyo ndivyo ambavyo Harmonize na crew yake imeweza kuzuiwa huko Zanzibar wasiweze kufanya interaction yoyote ya kushuti jambo lolote lile kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. So funguka hapo comment yako, unafikiri sehemu gani ambayo Harmonize maybe ameweza kukosea? Na kama ulivyoweza kumsikia Shehe ambaye ni mtu ambaye amezuia Harmonize asiweze kushuti huko Zanzibar, kwa mujibu amejaribu kueleza hapo, kibali ambacho kilichokuwa kinatakiwa Harmonize akifanya ni kibali cha muda mrefu sana. So zungumza hapo, wewe unaona kitu gani ambacho kifanyike kwa wasanii wetu, especially hawa wasanii wakubwa wanapoenda kushuti katika maeneo mbalimbali? Je, ni sahihi au kutokufuata labda utaratibu wa kutaka kuchukua vibali ambavyo ni endelevu, vibali ambavyo vitakuwa vinawawezesha wao kufanya vizuri zaidi ama kushuti kazi zao kwa umakini zaidi? So unaweza kuniambia hapo kwenye comment namna gani ambavyo wewe unaona, na je Harmonize alikuwa sahihi? So hiyo ni part 1. So tutakuletea story nyingine ambacho kinaendelea huko Zanzibar mpaka hivi sasa kuhusu Harmonize na crew yake huko, kitu gani ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. So angusha comment yako hapo chini na then niambie. So je, ni sahihi kwa Harmonize kwa alichokifanya? Je, ni sahihi pia kwa polisi wa Zanzibar kuweza kumzuia Harmonize asishuti video yake hiyo? So angusha comment hapo chini niambie, je, ni sahihi? So usisahau kusubscribe hapo chini kwa sababu taarifa bado ziko nyingi sana za Harmonize huko Zanzibar, kitu gani ambacho kinaendelea kwa Harmonize. So angusha comment yako hapo chini uniambie, je, unahisi ni sahihi kwa Harmonize kwa alichokifanya? So Harmonize bado yuko Zanzibar na taarifa ambazo tunazo, kuna crew yake kama nilivyokuambia imekamatwa. So Jezo Mipango ambaye meneja Ibra mpaka hivi sasa bado yupo kituoni. So tutafanya jitihada za kuwapigia simu watu wa kule kutuambia kitu gani ambacho kinaendelea huko Zanzibar. Tujaribu kumpigia Director Kenny ili kutuambia kitu gani ambacho kinaendelea huko Zanzibar juu ya taarifa za Harmonize kukamatwa, lakini pia kukamatwa na crew yake I mean, mpaka hivi sasa Harmonize hajafika bado Baraza la Sanaa Zanzibar huko. So Hivi ndio ndivyo ambavyo vinaendelea huko Zanzibar kwa Harmonize, na Harmonize yuko Zanzibar muda mrefu kidogo, anashuti. So hebu angusha comment hapo chini and then utuambie kitu gani ambacho nafikiri kifanyike ili hili jambo liweze kuisha. So angusha comment yako hapo chini, angusha maoni yako na usisahau kusubscribe kwa sababu kuna updates nyingi ambazo zinakuja kutokea hapa kwa ajili ya huko Zanzibar, kitu gani ambacho kinaendelea kwa Harmonize. So usisahau kusubscribe, usisahau kuangusha alama comment hapo chini kuniambia kitu gani ambacho unafikiri kifanyike kwa Harmonize.